Enoch.
Eh,
Vipi Enoch?
poa poa.
Habari ya Kitale bro?
Niko fiti.
Mazee uko kwa kelele, toka hapo kwa kelele kidogo. Uko wapi hapo?
Niko tao tu kidogo. Eh.
Hapo sasa iko pia. Kwa hivyo umesema demo anaitwa Cynthia. Mtoto ulikutana naye Kitale.
Eh.
Kitale mtaani ama Kitale shule ama Kitale wapi?
Ni tuko majirani tu.
Oh, kwa hivyo nyinyi ni neighbors.
Oh.
Eh.
Ukiwa kwenu unaona kwa kina Cynthia na Cynthia akiwa kwao anaona kwenu.
Eh.
Kitale wapi? Milimani, Darajani, Line moja, wapi?
Ni village inaitwa Mwangaza.
Mwangaza pale, eh?
Eh.
Sawa sawa. Na umesema kuhusiana na huyu ex wa Cynthia. Na alianza lini kumtajataja huyu ex wake?
Nilimuuliza tu huko nyuma nyuma hivyo ndio akaanza kuni, tujakaa naye sana like 3 months.
Mmekaa na Cynthia 3 months. Na tayari unamshuku.
Eh.
Na wewe uko Nakuru saizi.
Eh. Eh, sasa niko Nakuru.
Na nikuulize katika hiyo 3 months, nini inafanya uone kwamba Cynthia ni demu wako?
The way huwa tunaongea tu na venye huwa ananiambia, but bado mimi namshuku tu.
Anakwambia aje huwa?
Yaani sometimes nikimuuliza unaona like bado akili yake iko kwingine.
Na ni kitu gani nakuuliza huwa anakwambia ndio ujue Cynthia ni demu wako?
Eh. Mimi ananiambianga ananipenda, the way huwa tunaongea tu unaona yenyewe this person ako really serious.
Kando na kuongea tu eh?
Eh.
Kuna mambo mengi sana nafanya mtu kuwa mtu na boyfriend yake ama mtu na girlfriend yake.
Eh.
Kuna kwenda out kidogo, mnaweza kwenda ka lunch kiasi, kadina saa ingine, mnaweza tembeleana.
Eh. Mm. Sasa unajua kuanzia tuanze kuongea, I think tumekutana kama mara moja tu.
Eh.
Hii muda ingine nimekuanga Nakuru, then amekuanga Kitale, sasa hatujai kutana.
Na hapo kukutana kwenu ilikuwa ni wapi?
Ni ile kukutana tu kwa njia kidogo. E, mi nilikuwa nakuja Nakuru.
O, kwa njia tu ile kama majirani vile unaweza kutokelezea, njia ni moja, mkakutana pale kwa njia, mkazungumza mbili tatu, ukaenda Nakuru, ukamwacha Cynthia Mwangaza Kitale.
E, e, e.
Hiyo tu.
So mmekutana uso kwa uso, ana kwa ana, mara moja tu.
Kwa njia.
Tukikutana hadi hata tulikuanga hatude, tulikutana tu kama marafiki.
Mara moja tu.
E,
Hamjawahi kukutana tena.
e,
Kwa hivyo kutongozana kwenu na kuongea kwenu kote ni kupitia kwa simu. Na unamwita demu wako.
E, ni hivyo tu.
Una miaka ngapi wewe Enoch?
Na sasa hii
Mi niko 22.
22
Na Cynthia?
Yeye ako 19.
19.
Eh, eh.
Enoch, unakaa sana history ya ex na kukera sana. Kwani kila saa kwa simu anamtaja ex?
Nikimuuliza nikisikianga tu venye anaongea naona like this, lazima kuna kitu bado.
Kwani anaongea nini mpaka wewe ukajua kwamba kuna kitu kati ya Cynthia na ex?
Aliniambia ako Kitale tu hapo karibu kwenye wanaishi. Sasa mi naonanga like bado huwa wanaongea tu wanakutana.
Mimi nauliza aje, hujanijibu swali langu.
Eh, eh.
Ni lini mlikuwa mkiongea na Cynthia kwa simu akaongea akiashiria stori za ex wake mpaka ikakuudhi? Alisema nini kuhusiana na ex?
Aliniambianga sijui washai kutana, yaani nilimuulizanga kama washai kuwa naye kwa nyumba moja.
Ehe.
E, akaniambia ndio.
Nyumba wapi hapo?
Na si kitambo.
Lini?
Lini na hiyo nyumba ilikuwa ni wapi?
Sijajua sasa.
Ehe.
Lakini alikuwa na ex wake kwa nyumba moja wakati tayari mlikuwa na uhusiano na yeye.
Eh.
Kasongo mobali nanga Kasongo mwana weyo zibali bala Kasongo mwana ngae
Kasongo mwana mama. Wewe unajua Mwashumbe, huyu Cynthia yuko na ex wake kwa nyumba moja mahali wamekaa.
Eh.
Wewe hata hamjawahi kuwa na yeye kwa nyumba moja, mmekutana tu mara moja kwa barabara. Na wewe unasema ni demu wako.
Ah, ndio sasa mimi nilikuwa nimemwambia tutakutana maybe by December maybe tu, ndio tuongee.
Mimi naona hata wewe ndio unaingilia uhusiano wa watu.
Eh.
Wewe ndio unaingilia uhusiano wa watu wewe.
Wacha ajue chali. Wacha ajue chali ya Cynthia.
But nilitaka nijue tu basi.
Utajua sasa chali ya Cynthia. Tulia hapo hapo Enoch, sawa?
Sawa.
Utajua chali ya Cynthia sasa hivi.
Sawa.
Si kesho. Yeye ndo anaingilia uhusiano wa watu.
Ni huyu anaingilia uhusiano wa watu.
Lakini kudetia siku hizi.
Wacha tumpeleke Cynthia na mtaratara sasa tuone.
Sasa hivi ataambiwa, atasema chali.
Hello? Cynthia?
Mambo?
Poa.
Habari ya leo mam?
Nzuri.
Hii ni Radio 47, hapa ndipo. Naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Mm.
Tunakupigia simu manake your boyfriend ametuambia tukupigie simu.
Mm.
Okay? Kasongo mobali na ngai.
Mobali nanga Kasongo wewe nene mara
Pigia Cynthia tena simu.
Kasongo
Pigia Cynthia simu.
Hata jielewi Cynthia mwenyewe, hata jielewi kabisa.
Hataki hata kusikia mambo ya boyfriend. Ati Enoch anasema ati yuko na demu hapa. Mnaelewa mambo ya penzi mita. Penzi mita ni uko na uhusiano na msichana. Uhusiano gani? Halo Cynthia.
Eh.
Mbona umenikatia jamani mama?
Ah, nimeshangaa.
Usishangae, usishangae Cynthia.
Umeshangaa kwa nini mamangu jamani? Kwani nimekosea?
Hapana.
Kwani nimekufanyia nini, makosa gani, dhambi gani mamangu jamani?
Hakuna.
Mimi nimetumwa tu. So, si uko Kitale mama?
Eh. Eh.
Yes, kuna boyfriend wako hapa ambaye anasema anataka tu kukuamini kabisa.
Eh. Eh. Eh.
Anataka kuamini kwamba yeye yuko peke yake kwa maisha yako.
Eh. Mhm.
So sisi tunatoa 2000, 2000, 2000.
Mm.
Ikiwa Cynthia atamtaja yeye jina lake, tunampatia 2000, moja yako, moja
Eh. Eh.
Moja yake.
yake.
Wewe uko hiyo, uko sawa nayo?
Eh. Eh.
Yes.
Si wewe uko na boyfriend moja tu Cynthia?
Mm.
2000 bob for grab. Boyfriend yako anaitwa nani? Cynthia, 2000 bob.
2000, 2000.
2000 shillings Cynthia. Boyfriend yako anaitwa nani?
Enoch.
Enoch.
Eh.
Bas. Halo, Enoch.
Eh, niko.
Uko? Ongea na Cynthia bibi wako.
Hello?
Hello.
Cynthia,
Yo.
mambo?
Poa.
Umeshindaje?
Tumeshinda poa.
Nimetaka kujua tu leo.
Ushajua sasa, ushajua sasa.
Si ushajua?
Mpatie Cynthia 2000 bob.
Upatie Cynthia 1000 yake, eh?
Sawa.
Na umtumie sahihi, eh?
Tumie sahihi.
Umtumie Cynthia.
Eh.
Sawa.
M-Pesa message yako ya 1000 inakuja sahihi kutoka kwa Enoch, sawa?
Eh.
Tena kwa mpigo zaidi. Enoch, mambo ni mangapi?
Eh, mambo ni matatu.
Ya kwanza,
Ya kwanza,
Unapendwa,
ya pili,
ya pili,
sichukii,
ya tatu.
ya tatu.
natakwa.
Asante.
Basi na uache kukutana na mtu kwa barabara kila saa bwana. Tafuta mahali mkae vizuri, eh?
Mwite Nakuru.
Sawa.
Asante.
Ndo penzi mita.
Penzi mita.